Khaligraph Jones pamoja na Wakazi wamerushiana maneno fulani hivi ya kejeli kwenye mitandao wa Instagram, na ilikuwa tu mara tu sijajua actually wameanzia wapi, sababu kuna comment fulani hivi ya Khaligraph ambayo Wakazi kama ali screenshot na kuweka kwenye Instagram ya kwake. Khaligraph bana akawa amesema kwamba "Should have tagged me bro, mbona after 5 days ndio naiona? You are not aggressive enough to push your own content, need to sign you under my label. Nice attempt though, big up," si ndio? Sasa hapa ni kama Khaligraph alikuwa na comment kwa kitu fulani hivi ambacho Wakazi amekifanya, si ndio? Sasa nadhani kwamba ni maswala ya sanaa tu, mambo ya kazi. Sasa Khaligraph anahisi kabisa kwamba Wakazi hana uwezo wa kupush content yake, sababu Khaligraph amekuja kukutana na hicho kitu siku 5 baadaye. Ndio maana nakwambia kwamba ungenitag, sababu hakumtag, ndio maana amechelewa kuja kuona hiko ambacho alikuwa amekifanya Wakazi. Kwa hivyo amesema hivyo na kuweka kama emoji fulani hivi ka kucheka na kusema kwamba hayupo serious na ana huo msukumo wa kuweza kupush content yake mpaka ijulikane. Sasa kwa Khaligraph anasema kwamba ni vizuri hasa yeye amsaini Wakazi chini ya record label yake. Yaani ukiangalia ujumbe unakaa kama ni utani fulani hivi masiara, lakini bana na pale chini akaja akajibu Wakazi. Wakazi naye akasema kwamba huyu mkali wenu Khaligraph Jones amemtagi kabisa, ameshaanza kutokwa mapovu hata wimbo hujatoka. Hii ni maajabu. Relax, you're gonna get this work. See difference between us, you thinking everything is for clicks and likes, so you focused on promo. Nah, nigga, this is for you, for your soul. No matter how late you get it, Beberu Reflections is on the way. Wakazi aka baba wa baba yao. Sasa hapa bwana ni ngoma nadhani kwamba ni kuhusiana na ujio wa album ya Beberu ambaye ndio Wakazi mwenyewe ambaye julikana kama Reflection. Sasa kwa upande wa Khaligraph bana amesema kwamba wangemtag angefanikiwa kukutana na hiki kitu mapema sana. Sasa kwa upande wa Wakazi anasema kwamba hata ngoma yenyewe nadhani kwamba ilikuwa ni snippet ama kionjo cha ngoma. Sasa nasema kwamba ngoma hata haijatoka, lakini kwa upande wa Khaligraph bana ameanza kutokwa na mapovu kama amepanic fulani hivi. Sasa namwambia kwamba haijalishi ngoma itachukua muda gani kumfikia, lakini the point is mwisho siku itamfikia tu. So amwambia kwamba yeye atulie na Wakazi kwa upande wake bana afanye vitu kwa ajili ya kuweza kupata kwa ajili ya clicks and likes, yani kuweza kupata kutrend ama kuweza kupata likes nyingi sana. Mm-hmm. Kwa upande wake sasa amesema kwamba yeye hayuko focus na masuala ya promo sana, ndio kitu ambacho amekijibu Khaligraph. Sasa ni kitu ambacho kidogo kama kimeibua mjadala hivi, mashabiki wanashinda kujua ni utani tu wa marapa wawili Khaligraph na Wakazi ama Khaligraph alikuwa anatoa utani lakini upande wa Wakazi naye akaichukulia serious. Sasa haijajulikana na sijui kama kutakuwa na mwendelezo kati ya hivi vitu ambavyo wamevianza, lakini kwa ufupi ni kwamba comment ya Khaligraph ilikuwa imekaa kama hivyo, lakini kwa upande wa pili bana Wakazi naye akaja kujibu hicho ambacho alikijibu. What's your take on this? Maoni yako kuhusiana na huu upepo unaweka wapi? Niambie chochote pale chini kwenye comment section.